Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, wote mpo hapa. Tumebahatika leo tuna Mheshimiwa Waziri wa Madini na tuna Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tuna Mheshimiwa Mbunge wa Arusha, Mheshimiwa Gambo wako hapa. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi kazi yangu ni ndogo, ni kuleta kutekeleza ahadi ya mama. Mama hana mbambamba. Mama aliahidi katika hatua hii kila goli moja ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba ukabidhi shilingi milioni 10 na utoe ujumbe wa mama. Zimetimia. Ziko vizuri.
Haya bwana, kwa hivyo
Wape ujumbe, wape ujumbe. Kwa sababu tunakimbizana.
ujumbe ndio huo. Mama hana mambamba kama ilivyosema, ahadi ni ahadi na ahadi ni deni, na miongoni mwa watu wanaotimiza ahadi zao bila wasiwasi wote ni Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama mnavyoona kila siku tunawahimiza timu zetu kwenye mashindano haya ya kimataifa zifunge magoli mengi zaidi, kwa sababu kila goli mama analitunuku milioni 5. Kwa hivyo Yanga leo wameondoka na milioni 20 yao hapa, na kama ambavyo tunasema kazi inaendelea tunapokwenda kwenye hatua ya robo finali ambayo klabu ya Dar es Salaam Young African ndo mara ya kwanza kufuzu kwenye mashindano haya ya klabu bingwa ya Afrika. Naamini kwamba zawadi inaongezeka kutoka milioni 5 inaenda milioni 10. Kwa hivyo ukatili wenu kwenye jambo hili ndo utajiri wenu. Kwa hivyo niwatie moyo na niwapongeze sana Dar es Salaam Young African kwa kufika hatua hii, na hii inaonyesha pamoja na mambo mengine jinsi ambavyo uwekezaji huu kwenye sekta ya michezo unavyoshirikisha sekta binafsi na serikali kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa na Watanzania wanapata furaha kama ambavyo imedhamiriwa. Kwa hiyo niwapongeze kwa mara nyingine Dar es Salaam Young Africans kwa ushindi huu mnono, lakini vile vile kwa kufuzu kuingia hatua ya robo finali ya klabu bingwa ya Afrika ambayo kihistoria ni mara ya kwanza. Hongereni sana Dar es Salaam Young African. Wananchi!
Mike.
Wananchi!
Mheshimiwa Waziri, sema tena, sema close. Salamu kidogo kwa dakika moja ili wasikie wote. Ndio.
Ebane, mlikuwa mnisikie?
Sema.
Mlikuwa mnisikii? Hii mic yako haina kitu hii. Wananchi! Wananchi! Ebana, hongereni sana wananchi. Hii mic haina kitu hii. Mnanisikia sasa? Haina kitu, inakatika.
Basi
Ulitegemea ushindi wa namna hii?
Nilitegemea Yanga itashinda, na toka wakati tunaingia hapa nilikuwa nimemwambia mtu hapa kwamba Yanga inashinda leo, lakini sikuwa nategemea ushindi mkubwa kiasi hiki.
Mwamnyeto, zungumza.
Nilikuwa nategemea kwamba Yanga itashinda na itakwenda kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali kwenye mechi inayochezwa Egypt siku ya Ijumaa dhidi ya Al Ahly. Lakini Mungu ni mwema, ameonyesha kwamba haya mambo yanawezekana na Yanga imeshinda goli 4 ambayo inaifanya ifuzu kwa mara ya kwanza kwenye historia yake kucheza robo finali ya klabu bingwa ya Afrika.